Gavana wa kaunti ya Nyeri Nderitu Gachagua ametia saini sheria mpya ya kudhibiti unywaji pombe katika kaunti hiyo. Sheria hiyo inayowahitaji wenye baa na vilabu kuwapigia kengele ama wanywaji pombe saa 5 usiku ili watoweke vilabuni. Je, sheria hii itafaulu kupunguza visa vya unywaji pombe kupindukia Nyeri ama ni sawa tu na kuwapigia mbuzi gita? Lofty Matambo anatupasha zaidi.
Kunywa na kulewa kupindukia, jambo lililomuumisha kichwa gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua kwa muda mrefu, na hatimaye dawa ikapatikana.
Every time you watch the national television and you want to see cases of abuse of alcohol, it's Nyeri that comes. And therefore we are very concerned, and that is why we are hoping that this law will work properly.
Sheria mpya itakayowalazimu wenye vilabu na baa kutundika kengele ndani kisha kutoa onyo la dakika 15 kabla ya saa 5 usiku ili wanaojiburudisha wajiandae kufunganya. Kengele ya pili ya saa 5 kamili, kila mtu ajipate nje.
We have the government agencies that regulate on the ensure that standards are put in place. We have KRA, we have KEBS, we have KEBS, we have anti-counterfeit.
Hata hivyo, hisia ni mseto haswa kwa wanaolengwa na sheria hii moja kwa moja.
Rather than a bell ringing, people should govern themselves, kwa sababu kuna wale ambao hawasikii au watafanyiwa nini? Lazima basi kuwe na sign language.
That is, it was in primary school, even in secondary school, people do not have kengeles anymore.
Mbali na muda wa saa 11 jioni hadi 5 usiku wa kunywa pombe, sheria hiyo itatoa faini ya shilingi 50,000 kwa watakaouzia mvinyo walio na umri wa chini ya miaka 18 na baa zao kufungwa iwapo watapatikana na makosa haya mara tatu. Kila msambazaji sharti awe na leseni ya nakada ya KRA na pia awe na hifadhi ya bohari katika eneo analouzia. Kinyume chake ni faini ya shilingi 500,000.
We are able to track the source of that beer. Rather than when it is distributed from a vehicle, we don't know, you can't track the source. When people die or they lose their eyesight, you can't tell where that alcohol came from.
The emphasis here is that we are targeting the owner of the premises, not the patrons.
Ukifunga saa 5 askari yako hapa. Sasa unatakiwa uwe umefanya nini? Na saa 5 ndio nakuchika. Hata hakuna allowance, ati mtu huyu mfanye kazi anaenda nyumbani.
Sheria hiyo iliyotiwa saini na Gavana Nderitu siku mbili zilizopita pia inatarajiwa kupunguza idadi ya sehemu za kuuzia pombe hadi nusu yake pamoja na kuongeza ushuru kwa kaunti hiyo. Lofty Matambo, KTN Leo.